Esma Platnumz aache shobo kwa Konde.
Eh?
Aache shobo kwa Konde. Konde shajitenga, anafanya mziki wake, yeye mara ajirekodi, mara sijui kaka na dada kigugumizi kibao. Aache atulie. Atulie. Konde ashatulia, anafanya mambo yake, anafanya mziki wake, wao watulie.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mr. Pimbi kwanza ni aje mwanangu?
Gudi gudi mzee baba.
Kama kawaida.
Kama kawa kama dawa.
Sasa bwana, tumeona sasa hivi Esma Platnumz kama anasogea sogea hivi kwa Harmonize. Wewe unaizungumziaje hii Esma Platnumz kusogea kule kwa Konde Boy?
Esma Platnumz aache shobo kwa Konde.
Eh?
Aache shobo kwa Konde. Konde shajitenga, anafanya mziki wake, yeye mara ajirekodi, mara sijui kaka na dada kigugumizi kibao. Aache atulie. Atulie. Konde ashatulia, anafanya mambo yake, anafanya mziki wake, wao watulie.
Lakini ukiangalia Esma Platnumz anasema kwamba huyu bwana kijana alikuwa kwetu sisi na mimi sina shida naye.
Alikuwa kwenu ndio, lakini sasa hivi hayuko kwenu. Anafanya mambo yake, anafanya mziki wake. We mpaka utumie muda kwanza kujirekodi, sijui ni kaka na dada, sijui tumekuuliza kama ni kaka na dada. Kuna mtu yote amemuuliza Esma Platnumz wewe ni nani na nani na Harmonize mkoje? Ni mtu kwanza Harmonize hawezi kutoka na Esma Platnumz.
Kwa hiyo Esma Platnumz sio level za Harmonize.
Sio level za Harmonize, Esma Platnumz sio level kabisa. Harmo ana level zake. Angalia pini kama zile wakina Kajala, wakina Faiza Kesi, angalia pini za Harmo, wakina Brianna, wakina Sara. Ndio level zake. Esma Platnumz atulie. Esma Platnumz pale Wasafi kuna nyimbo ngapi? Aache kuimba nyimbo za Wasafi mpaka aje kuja kuimba nyimbo za Harmonize. Maana pale Wasafi kuna Lava Lava, kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Simba mwenyewe. Zote nyimbo za watoto wa Wasafi hajaimba, anakuja kuimba msingo ya Harmonize. Kuna nini? Ni shobo tu, hakuna kitu kingine.
Amemuelewa kijana kutoka Chitohori.
Kama mwemwelewa afunguke kwamba bana Chitohori, hey, Konde, hey, mzee wa tumbaku nimekuelewa. Hey, nafunguka kutoka moyoni nimekuelewa. Aache kupasi pasi through the corners.
Tuliona Harmonize amekunjua moyo kabisa. Harmonize aliamua kumfollow kabisa Esma Platnumz.
Harmonize anamuonyesha kwamba mimi ukinichobokea mimi sina tatizo, I will follow you, nakufollow. Kama unataka booster basi mimi nakupa booster vizuri na kufollow. Make mtu kama Harmonize akimfollow Esma Platnumz, Esma credit inapanda, CV yake inapanda. Kwa hiyo nadhani amekipata alichokuwa anakitafuta.
Na niliona mashabiki wa mwanamuziki Harmonize walimpongeza sana Esma Platnumz kwa kumsupport mwanamuziki Harmonize. Japo watu wengine walisema kwamba Harmonize, tafadhali kuwa makini na Esma Platnumz.
Anatakiwa kuwa makini kwa sababu all in all yule ni mtoto wa Usafini na ametoka Usafini na ni dada yake na Simba. Kwa hiyo ndio maana unaona Hamo hakuna chochote kilichoendelea zaidi ya kumfollow. Ye mwenyewe Hamo ni mtu ambaye IQ yake ni kubwa sana, thinking capacity yake ni kubwa sana. Anajua kabisa huyu mtoto inawezekana ametumwa.
We.
Sasa yule si dada yake Simba. Sasa unafikiri Simba hawezi kumtuma Esma? Anamtuma vizuri, na ndio maana uliona Hamo alishtuka akaona huu ni mtego unatengenezewa huu.
Kwa hiyo huenda Esma Platnumz ametumwa na kaka yake.
Uwezekano huo ni mkubwa. Sasa wewe jiulize shobo zile zote ni za nini? Yaani Esma Platnumz tangu tumeanza kumjua, tangu Konde yuko pale hatujawahi kumuona Esma Platnumz akimshobokea Konde. Tangu Konde yuko Usafini pale hatujawahi kumuona Esma Platnumz akirekodi kuimba nyimbo za Konde, hatujawahi kuona. Wewe umeanza kuona lini? Leo hii yuko mwenyewe anafanya mambo yake na Konde Gang yake, wewe ndio unaonyesha shobo, unajirekodi unaimba msingo. There is something there ambacho yeye Esma Platnumz anakitafuta.
Lakini Esma Platnumz anasema kwamba sio shobo, ni upendo ambao ameamua kumuonesha Harmonize.
Upendo bana, upendo gani? Sisi tunataka tuanze kuona upendo wake wa Esma Platnumz, aanze kuonyesha kwa kina Mbosso, ama aanze kuonyesha upendo kwa Lava Lava asiyeenda mjini, aanze kuonyesha upendo kwa Lava Lava. Maana Lava Lava haendi mjini. Sasa we kama una upendo Esma Platnumz, anza kuonyesha upendo kwa Lava Lava ambaye mambo yamebuma kwenda mjini. Anza kuonyesha upendo kwa Lava Lava hapo, afu ndo uje sehemu nyingine. Nenda kwa Mbosso, nenda kwa Zuchu, nenda kwa Diamond, ukitoka hapo ndo uje huku kwa Konde. Sasa wewe hujaimba nyimbo za Mbosso, za Lava Lava hujaimba, unakuja kuimba za Mbosso, za nani, za Harmonize. Hey, which is which?
Single again, kwa sababu ukiangalia Harmonize yuko single, lakini pia Esma Platnumz yuko single. Sasa Esma anasema kwamba hicho ndio chanzo kikuu cha yeye kuimba nyimbo ya Single Again ya Harmonize. Yaani wote masingle, Harmonize single, Esma single, wamekutana masingle.
Si ndio maana nimekuambia hizo ni shobo, kwa sababu ule ni wimbo ambao Hamu anajiimbia kwamba I'm single. Sasa huyu naye kuja kuimba kusapoti, tafsiri ni kwamba anamwashia taa ya kijani bwana Harmonize kwamba na mimi I'm single, nitizame kwa jicho la pili. So unamwangalia Kajala tu na Brianna na wengine, hata mimi niko single. Esma Platnumz. Harmonize hawezi kushoboka na Esma Platnumz, hawezi.
Lakini ukiangalia Esma na Harmonize wakisimama hivyo, unaona kabisa hawa watu kama wanaendana hivi.
Unasemaje?
Yaani ukimwangalia Harmonize na ukimwangalia Esma Platnumz unaona kabisa kama wanaendana hivi, yaani kama wakikaa pamoja mume na mke unaona yeah good kabisa.
Wewe unanitafuta la rohoni. Wewe unatafuta la rohoni. Unatafuta mila rohoni. Esma haendani kabisa, hata theruthi. Hata theruthi haendani na Harmonize. Hata theruthi haendani na Harmonize. Mapini ya Harmonize yanajulikana bana, watoto wa mjini wa Harmonize wanajulikana, watoto walioenda shule ukiwaangalia hivyo wewe mwenyewe mate lazima adondoke. Ndio mapini tuliyozoea Harmonize. Sasa Esma wapi na wapi?
Niliona kuna dada moja anaitwa Fatuma alicomment pale kwenye ukurasa wa Harmonize akisema kwamba huenda Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, labda kuna ugomvi kati ya Esma Platnumz na Diamond Platnumz, ndio maana Esma ameona tafute rafiki mwingine ambaye ni Harmonize.
Hakuna ugomvi, anajishobokesha. Amos ameshakuwa single na Amos ametangaza kuwa single na yule mwenzenu si single. Nyimbo zote hajazipenda, akapenda nyimbo ya single. Nyeje jiulizeni maswali. Harmonize katoa hit song ngapi? Ameloa sijui nini nini. Tangu lini umewahi kumuona Esma Platnumz akachukua simu akarekodi ameloa, ameloa? Kwa nini aje kurekodi single? Anamuonyesha bwana Konde kwamba umeimba single, are you single? I'm single pia. Ndo anachomwambia bwana Konde ili Konde ajiongeze. Konde hawezi kujiongeza. Wewe
Kwa hiyo Konde Boy hawezi kujiongeza akasogea pale.
asogee aone. Asogee yule kama katumwa hivi. Yule mtoto kama katumwa.
Asma bwana hajaimba hata ile nyimbo ya Yatapita ya Diamond Platnumz, lakini pia Esma Platnumz hajaimba ngoma ya Diamond ya ZUWENA.
Aya, wewe mwenyewe umekuja taratibu. Imepita ngoma ya Diamond inayosumbua ZUWENA, imepita YATAPITA, ngoma zote zinasumbua, imepita Nitongoze, ngoma zote kali na zinasumbua. Hatujai kumuona Esma Platnumz akashika akajirekodi ZUWENA au YATAPITA. Hizo shobo mzee baba. Hamna kitu kingine hapo, ni shobo. Kwa sababu zipo YATAPITA, ZUWENA, zote ni hit songs za Diamond Platnumz ambazo amezitoa hivi karibuni. Hatujai kumuona Esma akishika simu yake na kuanza kujirekodi kuimba YATAPITA ama ZUWENA, ama hata kuimba ile Nitongoze ya Rayvanny ambayo ni hit song, hajaimba. Amekuja kuimba I'm Single ya Harmonize, na ambayo ni wimbo ambao Hamo ameutoa mara baada ya kuwa single. Tafsiri nini? Anajishobokesha kumuonyesha Hamo kwamba na mimi huu wimbo umenigusa, I'm single, I'm single like you, umenigusa. Harmonize hana shobo.
Harmonize?
Hana shobo, ashobokei.
Sawa, basi mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini. Mr. Pimbi anasema kwamba Esma aache shobo, yani aache kumshobokea Harmonize kwa sababu Harmonize hajawahi kumzungumzia Esma Platnumz popote pale. Esma ndo ameanza kumchokonoa Harmonize. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Kama unamuunga mkono Mr. Pimbi kwamba Esma ana shobo, basi comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa. Japo wapo wadau mbalimbali wanasema kwamba ni vyema Harmonize akunjue moyo aingie kwenye mahusiano na Esma Platnumz, lakini wengine wanasema kwamba Harmonize asithubutu kabisa wala asije akajaribu kuingia kwenye mahusiano na Esma Platnumz. Lakini nimeona kuna comment ya dada anaitwa Fatuma anasema kwamba kiukweli Esma Platnumz itapendeza kweli kweli kama kiingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu busara na fakta ambazo Mr. Pimbi amezungumza kuhusu Harmonize na Esma Platnumz kama endapo wataingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo mambo ndo hivyo, na hii ni PTV Tanzania, au sio? Oe, sasa mwanangu.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.